Ili kupata habari, michezo na burudani, gusa alama ya kengele, kisha gusa subscribe. JEP Online TV ni yetu sote.
Mbunge wa Kigoma Mjini Clayton Revocatus Chipando BabaLevo ametangaza wanachuo ambao watalipiwa ada na ofisi yake, yani yeye mbunge wa Kigoma Mjini atawalipia ada wanavyojiunga na chuo kikuu. Ametangaza ni majina 76 ambayo yamepita kwenye mchujo wa wale ambao waliomba kulipiwa ada. Ameweka posti inayosomeka IFM, ameweka tiki, CBE tiki, NIT tiki, TIA tiki, UDSM tiki, UDOM tiki, Mwalimu Nyerere tiki. Akaandika tumeshalipa ada, akaweka emoji ya kushukuru. Akasindikiza na ujumbe ambao unasema hii ni kwa wanachuo ambao mlileta majina yenu ofisi ya mbunge, baada ya kuyachambua tumepata majina 76 ambao tutawalipia kwa miaka yote watakapokuwa chuo. Mwakani tutaongeza wanachuo wapya watakaojiunga mwakani, lakini pia tutawaondoa wale ambao watafanikiwa kupata mkopo wa serikali mwakani. Hatutataja majina kuepuka udhalilishaji, lakini ukitaka kujua kama jina lako lipo piga simu kwa katibu wa mbunge jimbo la Kigoma Mjini. Akaweka emoji ya kushukuru, kitendo ambacho kimepongezwa na watu wengi sana kwa hichi ambacho anakifanya BabaLevo. Ndani ya muda mfupi amekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo ameyafanya yanaendelea kumfanya awe juu kweli kweli, ama kuzungumzwa zaidi, kama vile kuwapa meza kina mama ambao wana biashara sokoni, pikipiki kwa vijana. Alikuwa na gari ambayo lilipata ajali, ile gari lilikuwa linatumika kubeba maharusi Kigoma Mjini na vitu vingine tofauti tofauti. Tunaona akiwakusanya wasanii kumchangia madawati kwenye shule za Kigoma Mjini. Kwa hiyo BabaLevo amekuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo anavifanya, na hiki kimefanya pia watu wengi sana wampongeze. Ukipita kwenye page yake ya Instagram nimeona comment ya kwake Linex Sunday Mjeda amempongeza. Nimeona huyu anasema Tanzania nzima kwa sasa tunatamani kuishi Kigoma Mjini jamani. Mwingine akasema mbunge wangu wa rohoni. Mwingine akasema kazi nzuri, Mungu akupe nguvu ufanye zaidi. Mwingine akasema BabaLevo mbunge mwenye ushawishi Tanzania. So comment nyingi sana huko ni za fire kumpigia makofi na kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment.